Wameenda wapi? Eh, wewe bado unasimama. We.
Huku Mombasa bro.
Eh.
Ah. Na huku Mombasa hii kila mtu ana ujuzi wake.
Eh. Eh.
Sawa.
Eh.
Ah. Saa wewe ukiona mtu amedisappear usishangae, shangilia.
Eh. Hello guys, it's your boy Official Flexis na tumerudi tena with this video mazee. Tumekimbia tumekimbia, kumbe kuna this security alikuwa anatuwatch tukitoka hiyo mbio yote, akatufuata akatuambia ni issue yenye si issue kubwa sana. So chungana na ile kamera ingine isigongwe. So ndio tuko naye hapa, at least atuelezee hawa watu ni akina nani. Ora, so vipi bro?
Poa poa sana.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma.
Eh, Juma. So Juma, si tumekuwa tukiinterview pale watu, unajua tumezoea sasa watu tunatembea kwa streets, tuna interview couples, yani watu wakiwa wawili na tunashuku ni wapenzi. Watu tuna interest sana ya kuwahoji. Na hii leo tumekuwa tukihoji pale wale jamaa, lakini kitu yenye tumeona sisi wenyewe hatujaishuhudia kwa maisha yetu. Sasa sijui kama hawa jamaa unawajua kivipi.
Ah, basi hayo ni mambo madogo haya.
Eh, na hawa jamaa umewajua kwa muda gani?
Eh. Hao majamaa sasa tuseme kama na mwaka hivi.
Eh,
Eh. Tumekuwa nao.
eh,
Yaani sasa yaani tushazoeana yani.
eh,
Eh, mimi ni marafiki zao yani tuseme sasa hivi mimi na wao ni mandugu.
eh, eh, madogo.
Eh, tunakaa family yani.
Eh.
Eh.
Oh, sasa ni kwa sababu wewe ndio unawalinda ama ni kwa sababu ama kuna uhusiano wote uko na wao?
Mimi ndo nalinda hapa.
Eh.
Siona jezi hizi ninazivaa. Umeziona?
Eh.
Eh, mimi ndo nalinda.
Eh.
Kwa hivyo yani tabia zao mi najua, sawa.
Mm. Eh.
Yaani najua kila kitu. Mpaka kila kitu ambacho wanakula mi najua.
Eh.
Ah. Mbona umeshtuka?
Hebu niku Unajua sasa tumekuwa na watu wakasema wacha tujadili kitu.
Mbona umeshtuka? Ah.
Sasa watu wakiwa wanajadiliana kama wapenzi, si sisi hatukajifanya. Okay, tukawa hatuwaoni.
Mm.
Lakini kugeuka hivi hawako, wamepotea. Sasa sisi ikatushtua, tumekimbia hata vile umesema simameni basi hapo tulieni, nitawasaidia, acheneni nao, hakuna kitu kibaya. Sasa tukashangaa bwana, itakuwaje mwanadamu anapotea hivyo kwa dakika moja?
Huku Mombasa bro.
Eh,
Ah. Na huku Mombasa hii kila mtu ana ujuzi wake.
eh, eh, eh,
Sawa. Ah. Saa wewe ukiona mtu amedisappear usishangae, shangilia.
eh. Hebu tuambie tu kwa ufupi, hawa watu ni madawa kwa sababu yani hawaeleweki. Unauliza swali kama kwa mfano nauliza unaitwa nani, ananiambia tumekuja tu na mvua, najua yote kwa pamoja pamoja. Sasa tukashangaa hao ni watu ama ni mapepo bwana?
Ah, usiseme mapepo.
Mm.
Usiseme mapepo.
Mm.
Ama ushaona pepo?
Sijawahi ona.
Ah, sasa kama hujaiona usiseme mapepo.
Eh. Eh. Na kukaa nao sasa mnakaaje kwa plot? Kwa sababu si wenyewe tungependa hata tuwahoji sana tujue hawa watu kukaa kwao wanakaaje, kwa sababu ndio isiwe kesho wahamie Nairobi ama wakahamia kwenye tunaishi, wakahamisha kijiji kizima, kwa sababu kuna wapangaji wengine.
Eh, ni sawa lakini kwa sababu si hao pia ni binadamu.
Mm.
Sio?
Mm.
Ah. Kwa hivyo kama ni binadamu, ishi na binadamu mwenzako vizuri.
Lakini niambia sasa, kama ingekuwa watoto kama hao ndio wanakaa nao, alafu mtu anasimama anapotea, kutakuwa na amani hapo?
Hatari kwa nini?
Mm.
Kwa sababu hajafanya lolote baya.
Mm.
Ah, hajafanya lolote baya.
Mm.
Iwapo kama umemwona amepotea, yaani hiyo ni kama tu labda usafiri, tuseme ni usafiri.
Mm. Mm.
Kwa sababu weza potea akaenda mahali pengine.
Mm.
Sasa hiyo ni kama tu umepanda tu gari ukaenda mahali pengine.
Hiyo ni hatari bana. Na hii mtindo wao ya kwenda kusimama kwa maji, wamesimama tu kwa maji pale. Unajua tumesimama kwa nini apartment tunakaa, tunaona wamesimama pale kama 1 hour. Unaona? Sasa tukawa tunashangaa kwenda pale tena ni miujiza inafanyika. Sasa sijui ni mazoea wao wanatoka kwa plot wakienda hivyo ama wewe umewajua jua vipi? Kuja tu upite madam hapa. Kuja pita tu. Hauwezi onekana, pita tu.
Hii imefocus kwa hawa.
Eh. So tuambie tu kwa ufupi yani, kwa sababu tunataka baada ya hapo uende ututafutie tuwahoji.
Sawa.
Eh, huwa wanakaa aje kwa plot ya watu?
Kwa Ploti venye mi najua tuseme saa zingine wao wanaweza tokea, yaani ukawa umempata, yaani labda mahali wewe umeangalia umepata hamna mtu, lakini seme kama dakika, seme tu masekunde tu, ukiangalia tena wapata mtu. Sasa hiyo yani, hiyo ndo maisha. Na mimi hapa hivi mimi penye najua sijaisikia mtu kwamba eti ame nini, tuseme yaani amedhuru mtu, ila wapo wale watu ambao wanaweza wadhuru watu kama ni yani hao ambao umesema au tuseme tu wanaitwa wanga.
Wanaitwa wanga.
Wanaitwa wanga.
Oh.
Sasa kuna saa zingine ni kuna seme kuna ule ambaye wanaweza kuja usiku wakakutoa mpaka uhai, na kuna ule ambaye wakuja wao wakukuhangaisha tu.
Oh. So sijui kama we mwenyewe unaweza elewana nao. Saizi unaweza jua mahali wako.
Hiyo siwezi jua, hiyo ni siri yao tu.
Lakini ukienda kwa bishe unaweza wapata.
Kubishia unaweza wao wakitaka kuwa nini wapatikane utawapata, lakini kama hawataki hauwezi wapata.
Lakini wewe ukisema sasa okay, kwa mfano uwapate. Ukiwa trick tunaenda mahali mnafaa kuhojiwa, wanaweza kubali.
Labda tujaribu. Ndio.
Sawa sawa, so utatusaidia tu, si tuko kwa hii apartment room number 47. Hapo ndio tumechukua. Sasa sijui kama utaingia ndani alafu uje nao. So unajua hizi plots hapa, sidhani kama zinakushinda. Room 47 tuko hapo. Sasa sisi wacha tuende tu huko tuwasubiri.
Usiogope, usiogope. Ishi nao vizuri na wewe utaishi vizuri.
Oh. Sawa sawa. So guys, acha tungoje this guy atuletee.
Utapatana nao jamaa.
Eh?
Utapatana nao.
Acha waletwe kwa nyumba huko mahali tuko kuliko si tuende Waletwe mahali si tuko.
Kwa nyumba.
Unajua sasa si tu ama sio hawadhuru ama wanadhuru.
Ni mimi nimekwambia ukiishi nao vizuri hawana shida.
Si watakuja na huyu jamaa.
Mbona walipotea hivyo mbele yetu? Tuongee hata sawa.
So utawaleta tu. Najua wewe watakusikiza.
Mi nakwambiaje, wewe tu bora wao wakitaka waone nini wajulikane, ama wao wakitaka wao nafsi yao ikipenda tunaweza wapata.
Oh. So guys, wacha tuende kwa nyumba. There's a room yenye tunakaa hapo. We wait for them waletwe na huyu jamaa. We just want to understand hawa watu ni akina nani. So keep on subscribing, turn on notification bell, comment, like and share.